Asalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam mwanangu kipenzi.
Mbona onekana mtu wa mawazo sana?
Toka ulivyotoka mwanangu asubuhi na dada yako, kaja shoga yake hapa kamchukua, wameondoka mpaka sasa hivi hajarudi.
Nani kamchukua?
Na Naomi amemtoa hapa, wamesema si wanaenda kumchamba sio mtu gani, kachukua mume wa mtu. Si mdogo wako atakuwa lini?
Astaghfirullah. Mama, mi labda niseme jambo moja hapo. Lakini kama nitakuwa nakukosea basi naomba uniwie radhi. Wahenga wanasema samaki mkunje angali mbichi. Hii mama ni wewe ulivyomlea mwanao. Kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anashindwa kabisa kulitambua hilo. Yaani yeye ni mwanamke wa Kiislamu, binti wa Kiislamu, akae hapa nyumbani, ajiswalie zake, ashike kitabu, asome vitabu vya dini, lakini anashindwa hivyo. Mama, ni wewe ulivyomlea.
Acha lawama leo iniangukie. Lakini je, ulitaka mimi niingie kwenye akili yake? Ulitaka nimwambie hili baya hili zuri? Ulitaka nimwambie huyu malaika huyu shetani? Mwanangu, yule ni mtu mzima. Sije tukamtafuta mchawi nani?
Sawa. Nakuja.
Ndio kifurugobo unaambia?
Ndio huyu.
Wolopa ukasura kaje la Mwanza. Muangalie kwanza kwa kipi? Au kwa makali wako makubwa? Sikia nikwambie, ndio niko kumchukulia mwenzio mume wake. Hujaona na kuwafuata wote? Hivi hujagundua kama mwanamume siku hizi ni dili eh? Kama bikira kwa mwanamke aliyovunja ungo. We mwanamke wewe, kwanza una bahati sana, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani mambo niliokuwa nimekupangia wewe kukufanya wewe. Msungo ulokimbia mkole wewe. Mimi ndo naitwa Kidawa. Kazi yangu kuwanyoosha wanawake kama nyinyi. Mnaoshindwa kutafuta wanaume zenu kuja kuvamia bwana za watu. Mbwa kikafiri wewe. Mtazame kwanza.
Mwambie huyo kunichukulia mwanaume wangu ndio nini?
Mwambie nini sasa? Ni kazi yako kuzidi kukaa nyuma nyuma kama kisigino, muangalie kwanza. Ha!
Wewe Kidawa.
Unaye? Nini?
Yaani wewe ni binti wa Kiislamu. Unashindwa kabisa kuheshimu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unakuja majumbani mwa watu unaanza kutoa maneno machafu. Kweli Kidawa?
Ngoja kwanza. Na ulishindwa kunifuata mimi kistaarabu? Unajua hapa mimi nafanyaje? Kaka, hapa nipo kazini. Naomba uniache. Sawa, nimekuja kumfunda huyu msunga alokimbia mkole. Asokuwa na kazi ya kufanya kazi kuchukua na bwana za watu. Alafu na bahati sana, unajua ni mwezi mtukufu wa Ramadhani eh? Yeye nitaka nikufundishe kenge wewe. Mbwa wewe muone kwanza.
We Kidawa we. Nimekuvumilia sana, naona sasa unataka kunizoea. Pumbavu mkubwa. Toka hapa.
Muoneni. Kwa hiyo muone wife bwana anataka kupanda juu. Kaka unaona ushamtia chaji huyu.
We Kidawa.
Mbwa kikafiri ndio.
Mkubwa.
Wewe yako ndaa tu kwako chooni, chumani utaishia mlangoni. Tafuta kwako na sikuachi mimi ndo Kidawa, muone kwanza.
Pole.
Mwambie mdogo wako. Nitakuja kumvunja miguu.
Kwa na amani.
Subhanallah.
Mama, naomba unisikilize kwa makini. Naomba muongee na mwana Bhailam mama. Mimi Kidawa nikishakuwa kwenye kazi zangu sitaki kuingiliwa. Unajua nimetoka hapa kuna msungu alokimbia mkole huko, nimeenda kumpa kitchen party bila vyombo. Sasa Sasa yeye kajifanya ndo mwanamume, katopa mguu mosi mguu pili mpaka kwa kina huko ulipenda kumchamba mtu. Eti oh Kidawa mwezi mtukufu. Kwani mimi sijauona? Mimi sijaujua kama huu ni mwezi. Mama mimi ninaheshimiwa. Mimi nina watu nyuma. Yule Naomi kaona watu wangapi kaja kunifuata mimi Kidawa nikamchambie? Eh? Mama samahani. Ajira yangu mdomo. Mimi ni mwenyekiti wa chama haswa na chama changu nataka nikitende kazi, haki kazi yake, sawa? Mimi ninapomfunda mtu ninamaanisha. Sawa mama? Sasa ongea na mwanao. Kwanza yeye nani? Nani kwenye maisha ya Kidawa Bhailam? Mimi naye tunahusiana nini mama? Yesu ulifanya kumuokota tu mpaka tupana wazazi wake.
We Kidawa, hivi unajisikia kweli?
Mwenyezi Mungu ana kila sababu ya mimi kutelekezwa hapa mlangoni kwenu. Yeye Subhana wa Ta'ala ana kila sababu ya kumfanya huyo aliyenichukua mimi kipindi niko mdogo na kunitupa hapa mlangoni kwenu. Kidawa, hata iweje, lakini kama nimelelewa na mama yako mpaka kufikia hivi, basi mimi wewe ni dada yangu.